Simba Ulaya.
Sema ndugu yangu.
Sema nao ndugu yangu.
Ai bana, fresh fresh. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ametuwezesha tumekutana hapa Lupaso. Nilikuja kwa ajili ya kuangalia kombe la dunia. Bahati nzuri ndo kama hivi tumegumiana, basi ndo sio mbaya sana.
Lakini naona leo una jezi, kofia kwanza ya Stars, jezi ya Taifa Stars, je, kofia ya Tanzania na jezi ya Taifa Stars. Hatuja kuzoea hivi, tumeshakuzoea kofia inakuwaga nyekundu na nyeupe na jezi yako inakuwaga ya Simba. Leo nini leo?
Si unajua timu yetu ya taifa na mama tena ndo kama anavyofanya katika nchi yetu kuitangaza, na sisi tuliobakia lazima tumsapoti mama. Mama anayependa sana nchi yetu, na sisi wenyewe vile vile lazima tuonyeshe mahaba na mapenzi kwa nchi yetu, ndo kama ulivyotuona namna hii. Nipo hapa kwa ajili ya kufuatilia kombe la dunia. Limeingia jana, nafikiri mama mlimuona, na sisi wengine leo ndo kama mlivyotuona hivi tumekuja kulishangaa kombe la dunia. Maana kombe la dunia si mchezo kakaangu, kuliona tu namna si masiala, tunaonaga watu wanavyoshindanishwana tu kwenye kombe la dunia. Sasa kwa sisi wengine mabismini kidogo ndo tunaona ngoja kidogo tuje tulione wenyewe kweli ndo kombe la dunia ndio jinsi lilivyo namna hii. Nimeliona kaka, limependeza mno, limependeza mno.
Na hii ni mara ya pili inakuja Tanzania baada ya awamu ya kwanza ilikuja kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete na sasa hivi mama limekuja.
Si unajua tena mama jinsi ya kutembea tembea kuwatangazia watu nchi yetu Tanzania iko vipi. Dunia nzima sasa hivi najua leo kombe la dunia liko nchi gani. Kwa dunia yote nafikiri inaona sasa hivi kombe la dunia liko Tanzania. Kwa hiyo tunazidi ile kujitangaza. Mama ana baya, ana baya, Tanzania hatuna baya, ndio kama unavyoona. Tuna enjoy, tuna furaha, tuna pressure yote. Ukivaa jezi ya taifa Tanzania sasa hivi una enjoy, kama mimi mwenyewe naona tena na mkofia wa Tanzania na enjoy. Watanzania tuko vizuri tu kaka, tuko vizuri mno, tuko vizuri mno, tuko vizuri. Watu wanakimbilia Tanzania. Si umeona juzi kati wamekuja wa Spain wale 138 kuja kuiona nchi yetu. Majuzi kati hapa nafikiri uliona lile meli kubwa moja limeleta magari ambayo tangu Tanzania imeanzishwa haijaja na magari kama ile. Wametuletea jamaa zetu wa bandari wakiongozwa na mkurugenzi wao Eric Hamisi DG wao. Kwa hiyo ndio mambo bulbul, mambo burudani. Tuna enjoy, tuna furahi kakangu, tuna pressure na wote wa Tanzania.
Lakini pia nikukumbushe bwana Simba Ulaya pia Ander Herrera mchezaji wa zamani wa Manchester United na PSG sasa hivi Ander Herrera yupo Tanzania.
Na sio huyo, na sio huyo. Mbona Tanzania wanataka kuja wengi kaka? Watanzania wanataka kuja wengi mno. Na mama si ana slogan yake kwamba kazi iendelee. Na watu kama unavyoona wanavyopiga kazi. Yaani watu sio kwamba wanakuja Tanzania kiwepesi wepesi, jinsi muendelezo wa nchi yetu na kazi jinsi inavyofanyika. Ukiangalia si nani waziri wa fedha, si ukaenda nchi hii kazunguka huku. Ukija ukiangalia tena waziri mkuu tena ndio usiseme huyo ndio balaa tena. Ukija ukiangalia tena swaiba yetu japo juzi hapa wametupiga goli moja, huyu Achalinze Uliziwani. Naye anapiga kazi, mara utasikia uko Tanga, mara si uko wapi. Kwa hiyo tuna enjoy sasa hivi, kila mtu anafanya kazi yani kwa kuipenda nchi yetu, kwa kuitangaza nchi yetu kaka. Tuko vizuri mno kaka.
Simba Ulaya, we mtu wa soka, mama anavyoupiga mwingi katika timu yako pale unamfananisha na nani?
Alalalala, bwana umama kazi anayofanya pale Simba Sports nafananisha na Paulo Inonga Baka. Yaani umuelewe, mbele yupo, kati yupo, nyuma yupo, namba 2 yupo, namba 3 yupo. Paulo Inonga Baka mama kwa Simba Sports jinsi ninavyomuona anavyopiga kazi, yuko vizuri mno mama, yuko vizuri mno.
Simba Ulaya, Tarehe 4 tunacheza na Niger, mechi ya kwanza ya kufuzu michuano ya AFCON.
Yes.
Kundi letu tuna Algeria, kuna Uganda, sisi Tanzania na Niger wenyewe. Vipi unazungumziaje kwanza huu mchezo?
Huu mchezo kama wetu watajituma. Unajua mpira sasa hivi umebadilika, mpira umebadilika sana. Kama watajituma, watapambania logo yetu ya Tanzania, wakijua kwamba sisi wa Tanzania tunahitaji mpira kaka, siku hizi ni kujituma tu ndo kitu kilichobakia. Asikudanganye mtu yote, ni kujituma, ni kujituma, na dakika zote watu waende na spidi na spidi, tunapata matokeo, tunapata matokeo, hatuna wasiwasi na yetu yoyote. Mbwana Samatta si unajua tena kaja, atajua jinsi ya kuhamasisha. Unajua ile spidi ya Mbwana Samatta jinsi anavyokimbia, akiwaambia tena wale wachezaji wetu wa Kitanzania, bwana hapa mpira sasa hivi una kasi, mpira unakimbia, tutafanikiwa kule, tutapata matokeo. Na hapa Lupaso mimi sina wasiwasi, tarehe 8 Lupaso na tutapata tena matokeo. Sina pressure na yote kaka. Tunajiamini mno. Yaani wewe ukiwa Mtanzania tembea kifua mbele. Unalindwa na mama, una wasiwasi gani kaka?
AFCON iliyomalizika tulishindwa kufuzu, lakini pia hapo nyuma tumeshindwa kufuzu michuano ya kufuzu kombe la dunia. Vipi safari hii kweli tunaweza tukafuzu, tukatoboa unavyoona?
Hii unajua nini nikwambia, kuna uchungu fulani tutakuwa nao. Ukiangalia kama kombe la dunia tumeletewa kwetu namna hii. Kwa wachezaji wetu wa Taifa Stars leo si wapo hapo Lupaso wanafanya mazoezi, wakitoka kiliona lile kombe lazima kwa muelewa, lazima kidogo mwili lazima usisimke. Da, ili kombe la dunia sisi lini tutashiriki mashindano kama haya kombe la dunia eh? Yaani mtu lazima usisimke kwa yoyote, lazima atasisimka kwa ili kombe kuja hapa Lupaso. Yaani wakitoka wameingia mazoezini wameliona, wakitoka wanaliona kombe la dunia. Nchi zingine Kombe la dunia kuliona sio masiala kaka, kukutembeleni nchini kwenu. Tumepata bahati mno, kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikukitegemea kwamba nitaliona kombe la dunia. Na shangaa leo sijaona watu wengi kivile kujazana, lakini ngoma hii kwa mfano juzi tuko Mwanza, ingekuwa kama ndio iko Mwanza hii, ungeona watu wa Mwanza jinsi walivyokuwa wangejazana kaka. Nasikitika hata rafiki zangu wa Chalinze sijawaona, nijua labda nao wangekuja tu mara moja kuja kuangalia vitu kama hivyo. Akina Dizo leo wanakosa burudani, mimi na enjoy. Mwanangu Mzalamu uko Zanzibar naye imekula kwake leo. Mimi na enjoy mimi tu mwenyewe kakaangu.
Lakini pia Simba Ulaya mashabiki wengi katika timu ya taifa umeonekana kuwa chini sana katika hamasa, lakini timu za vilabu inaonekana hamasa ipo juu. Shida ni nini kwenu?
Kuto kujielewa, hawajielewi. Pambania kwanza Tanzania yako. Tanzania ndio kila kitu. Wewe nchi yote sasa hivi ukienda ukisema mimi Mtanzania, watu wanakukimbilia wawili watatu, ai bwana Mtanzania mwenzetu, Mtanzania mwenzetu. Utanzania kwanza, Utanzania kwanza. Timu yetu ya Simba Sports ilienda South Africa. Waliona Tanzania wa South Africa jinsi watu wanavyogombania. Tulipata wa Zambia, tulipata wa Zimbabwe, tulipata wa Kenya, tulipata wa Rwanda, wa Uganda. Wote tulikuwa nao pamoja wa Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa Mtanzania, Tanzania kwanza. Ndio maana hata utakuta kwenye inapopigwa nyimbo ya taifa lazima mtu unasisimka namna kwamba nyimbo yetu ya taifa inapigwa, lazima uchangamke. Sasa wewe mtu kama timu yako ya taifa hujachangamka, uifuatilii, itakuwa ni kama kazi bure yani, utakuwa ueleweke eleweke. Lakini kwanza kabisa logo yetu ya Tanzania ndo kipaumbele, afu vilabu ndo vinafuata baadaye kaka. Ndo kama mimi unavyoona nimeondoka sasa hivi na staili hapa ya kofia ya bendera yetu ya Tanzania kaka.
Tukiachana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Simba Ulaya, jana imetoka barua, mmeachana na kocha wenu mkuu Pablo Franco Martin. Kwako umeipokeaje kwanza?
Sijaipokea vizuri, lakini ndo maamuzi ya wakubwa, wamemwangalia target yetu, walichomwahidi na yeye alichowaahidi. Tumeshindwana, wameshindwana. Yale waliotaka uongozi wetu, walimwambia bwana kwamba tufike nusu finali klabu bingwa, tumechemka, tufike robo, tufike nusu finali shirikisho, tumechemka, tutetee taji letu, tumechemka. Kwa hiyo wakaona hamna jinsi tena kuendelea naye, kwa vile Simba bado ni timu moja kubwa sana, basi wao watakaotuletea yote tunashukuru. Alikuwa ni mwalimu, lakini kila binadamu ana mapungufu yake, lakini ndio hivyo, tumtakie safari njema huko aendako kakaangu.
Yeah, lakini baadhi sasa hivi kumeonekana kuwa na sintofahamu kubwa baadhi ya viongozi. Ama jana Kassim Dewji amesikika akimtupia shutuma nyingi CEO wa Simba Barbara. Unalizungumziaje hili?
Hilo siwezi kuangalia na siwezi kulizungumzia kivile, kwa sababu yule CEO ndiye CEO wetu sisi Simba Sports Club. Amechaguliwa na uongozi wetu wa juu kule, ndio wamempa nafasi ile pale. Kwa kama yeye anamuona hafai ni yeye, lakini mimi namuona ni kiongozi. Mimi yoyote anayekaa katika uongozi pale ni kiongozi wangu, nitampa heshima zote, nitampigia, nitakuwa nazidi kumheshimu, siwezi kumkashifu kiongozi wangu aina yoyote. Mimi sipo hivyo kwa staili hiyo. Kiongozi yote akiwekwa pale juu, mimi yuko na mimi. Akitolewa sawa, atakayekuja mimi ndo nashikamana naye. Kwa hiyo siwezi kuingia katika malumbano yao ya wao kwa wao. Kwa hiyo watajuana wao kwa wao. Mimi nachotaka sana sana kazi iendelee tu kakaangu.
Kitu alichozungumzia Kassim Dewji ni kuhusu maeneo ya usajili, kama kuna kitu fulani sintofahamu inafanyika katika usajili na ujio wa Pablo Franco Martin, kweli alifaa kuifundisha Simba kwa kiwango chake?
Yeye ni kocha mzuri, lakini yale yaliyotokea nafikiri watu wote tumeona, tumeangalia mpira wa Simba jinsi unavyochezwa. Na kusema kwamba eti kwamba kiwango kilikuwa kiko vipi, wote tulikuwa tunaona Simba inavyotakiwa kucheza icheze kwa staili gani, tumeona. Simba mimi naijua mimi muda mwingi, ndio maana slogan yangu mimi Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Napenda sana mpira wa kasi, mpira kila dakika 15 tuko golini, tunapiga pressure, forward pale mbele, kiungo wote tunakwenda mbele muda wote. Muda wote ni mwendo wa kasi, ndio Simba ambayo mimi naijua. Mpira slow slow mimi sinaga, siupendagi. Mipasi mingi mingi, mipasi mingi mingi, pasi milioni 7, milioni 8, ndio maana nakuwa na enjoy mipasi mingi mingi. Lakini yote kwa yote siwezi kuingilia mambo mengine, siwezi kuingilia mambo ya usajili. Mimi mchezaji anaotakiwa akija Simba Sports, unamwona yule Paulo Inonga Banka. Yule Paulo Inonga Banka jinsi watu tunamuona na ujua kwa vile mpira. Tunataka Paulo Inonga Banka wapatikane wachezaji wenye uwezo kumzidi Paulo Inonga Banka mara 5 yake, ndio aje Simba Sports kakangu, ndio uko mbele ya safari tutafika mbali kakangu.
Shida wewe kwako unavyoiona, shida ilikuwa kwa kocha mwenyewe au wachezaji waliokuwepo ndio walikuwa wamemwangusha kocha?
Inategemea wachezaji, ukiwaangalia hata tulivyocheza na watani kule Mwanza hawakuchangamka kivile, lakini walikuja kuchangamka baadaye.
Dakika za mwishoni na jamaa zetu wakaona bora hapa Kilori, ndio pale kidogo tukachangamka. Lakini wachezaji ukiangalia kwa seli ya Pablo Franco Martinez alikuwa anapenda sana mpira wa kasi, lakini kwa naona wachezaji wenyewe walikuwa
Kama Real Madrid yenyewe.
hawana ile kasi kivile. Nilikuwa naoshangaa kwa nini walikuwa hawana kasi. Simba ndio timu ambayo inaongoza kukosa magoli mengi. Tulikuwa mechi moja ukose goli 5, yani goli 5, goli 6, goli 7 ni vitu vya kawaida Simba Sports kukosa. Simba inaitaka mimi kaka, ukipata nafasi mbili, ukipata tatu basi funga goli mbili. Licha hivyo, Simba inayotaka mimi, ukija ukiangalia kwa mfano ukipata kona si unashangilia goli, lakini hivyo vyote vitu vyote vilishaanza kupotea potea, yani Simba tunaweza kupata kona hata 100.
Kwa shida ilikuwa kwa wachezaji,
Ni wenyewe wachezaji walishindwa kuchangamka.
sio kocha.
Amna, mimi kocha sikuona makosa, kwa sababu wewe mchezaji unapokuwa unacheza Simba Sports lazima uwe na kasi na mpira wa spidi. Ye mwalimu ni binadamu, kwamba masuala ya upangaji wa kikosi kila mtu ujue na mtazamo wake. Kwa mfano kama mechi ile pale tulivyocheza na watani wetu, kwa mfano ningekuwa ndo mimi nijua kabisa mwalimu labda anaweza kaona hapa hii ni mechi ya kujilipua. Lazima pale angepeleka forward mbili, angepeleka Meddie Kagere, angepeleka Christian Musha Mabugalu, mtoto Sako yule pale angetokea benchi. Ngoma pale juu angekuwa Lalibwalia, huku Kibu Dennis angeanza. Mimi na imani kabisa hapo Putin kati pale lolote ile lingewezekana kakangu, lakini aliyopita si ndwele, tugange ajayo.
Sasa waambie viongozi wakati wanaelekea kumleta kocha mwingine mpya, waambie mnataka nyinyi mashabiki mnataka kocha aina gani kwako wewe, kwa mtazamo wako wewe?
Mimi mtazamo unaotaka mimi ni yule kocha ambaye asiwe mgumu wa kufanya sabu, na ni kocha ambaye timu iwe inaenda kwa kasi dakika zote 90, dakika zote 90 timu iwe inaenda kwa spidi. Hata sisi wenyewe huku pembeni tu tunashangilia kana kwamba ukija hata kwa Palupaso kushangilia ujikute yani una enjoy una fly, au sio? Lakini sasa sio timu iingie slow slow. Sio tunachotaka kila dakika 5 timu iko golini kwa adui. Dakika 5 golini kwa adui ndio timu ninayotaka mimi, ya slogan yangu ya Simba Sukuku na Simba Nyatiwi.
Umeniambia pale kwa msimu ujao mnapanga kufanya kitu gani kwanza kwa watani wenu? Maana msimu huu unaonekana kombe mshalikosa la ligi na kombe la FA mshatoka. Msimu ujao umeniambia mmepanga kufanya nini?
Ni viongozi wenyewe tu, sisi wenyewe mashabiki na wapenzi tunatakiwa tuwasupport viongozi wetu, tusupport wachezaji wetu, sana sana wapenzi na wanachama, kila mwanachama, kila mpenzi dua kumjua Mungu wetu, maanake Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio anajua kesho yetu. Mshikamano na ushirikiano ndio vitu vinavyotakiwa. Tusiwe waongo waongo, kama tukishauriana jambo fulani watu wa kweli. Mungu anapenda sana ukweli, tutafika mbali. Hicho ndo nachokitaka, ukweli ndo kwanza. Ukweli ndo unaotakiwa, tutafika mbali wana Simba, tusiwe na wasiwasi na yote. Tuendelee kushikamana kama hivi tunavyoshikamana, tuendelee kupiga kazi, kila mtu na sekta yake apige kazi kakaangu.
Kuna tetesi za chini chini za Simba Lalibwale bwana anaondoka Simba. Vipi, kuna ukweli wote? Maana unazungumzaga na viongozi wakubwa wakubwa na wananiambiaga bwana.
Simba kama ataondoka Lalibwali anajua akitoka Lalibwali walete mchezaji mwenye uwezo mara tatu yake na Lalibwali. Yaani akitoka huyu uongeze mtu mara tatu yake mwenye uwezo kuliko yeye. Tutafika mbali, mimi sina wasiwasi na yote. Simba ni sehemu ambapo mtu anapita anaondoka. Sio atoke Lalibwali afu aje mtu ambaye uwezo wake uko chini kuliko Lalibwali, aonekane yani Lalibwali ndio tumkumbuke tena. Hiyo itakuwa hata sio fair wala ipendezi. Watuete mtu ambaye ana uwezo kuliko Lalibwali, kama itashindikana basi abaki, aendelee kwa vile kuizoea na timu yetu na tuendelee kushikamana tu wana Simba. Tutafika mbali.
Lakini tangu umetoka Mwanza Simba Ulaya umekuwa mnyonge. Msimu uliopita kipindi kama hiki ulikuwa na hata ukipanda mkaa unaota. Kwa mashabiki wa Simba mkipanda mkaa unaota. Lakini msimu huu kidogo sasa hivi unakuwa mnyonge mnyonge. Kwa nini?
Amna, ujue Mungu akupi vyote, Mungu akupi vyote, ndio maana kuna nyakati za kucheka, kuna nyakati za kulia, kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kutupa mawe, kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kukaa na njaa, kuna wakati wa kushiba. Zote zote ni nyakati, au sio? Kwa hiyo tumepitia nyakati kidogo za kuyumba yumba, lakini si unajua mnyama Simba huu ni nyakati tu ya majonzi, lakini ni nyakati za majonzi.
Kwa hiyo una wakati gani mliopo? Ni wakati gani unaitwa? Sio ya kurusha mawe.
Kwa hiyo ni majonzi kwetu, wenzetu wanacheka, si nyakati za majonzi, lakini najua kabisa inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tu, tutakutana tena mwakani, na mwaka si ndio karibu napinduka sasa mwezi wa 8 tutapanda aeroplane, tutaona wana Simba sisi kwamba Simba ni timu ya aina gani. Watu hawatuamini macho yao kakaangu.
Sema nao mzee.
Mshamba elewi nachowaambia wana Simba sio na pressure aina yote, hata rafiki zangu wote Grant K na vijana wake wote akina Karimu, wakina Dr. wangu Victor wasiwe na pressure na yote, tuko pamoja. Ustazi wangu Yusufu wasiwe na pressure na yote. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa.